Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanataka tufanane, hatufanani nao.
Nasitisha kwani.
Habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao.
Hey, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mr. Nurdin Abubakar. Hapa nakuwa namzungumzia Shetta. Shetta ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania na naimani utakuwa unamfahamu vizuri. Sasa tarehe 21 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2020, Shetta alipata matatizo kidogo na mamlaka ya mapato nchini Tanzania, na kuwa nazungumzia Tanzania Revenue Authority TRA. Kuna tofauti zilikuwa zimetokea pale katikati, na kama ambavyo unajua mamlaka yenyewe ipo kwa ajili ya kukusanya mapato. Sasa ikaonekana kwamba Shetta anakwepa kodi, kwa hiyo gari lake lilikuwa limekamatwa. Bwana bwana, baada ya zile taarifa kwamba gari ya Shetta imekamatwa kwa sababu ni Range, ni gari fulani vikali nzuri kubwa ya gharama, watu wakasema kwamba akome, Shetta anajifanyaga mjuaji sana, kwanza Shetta ana kirocha hivi, mzee wa kukunja sijui nini, maneno yakaanza kusema, kila mmoja akawa anamcheka kwa namna yake katika mitandao. Sasa unajua tunashauriwa linapompata mwenzako jambo usiwe sasa mtu wa kwanza kushangilia, kwa sababu huwezi kujua kesho kwako litakuja lipi. Sasa baada ya pale, ni kweli vyombo vingine vya habari vikaanza kuripoti Shetta amekamatwa kwa ajili ya gari yake, na taarifa nyingine ikanasema kwamba Shetta, najua hiyo gari yenyewe sio yake, ni gari ya mwanamke, kuna mwanamke alikuwa amemuonga kwa amejiingiza mtegoni. Maneno yalikuwa mengi sana. Gari ya Shetta inaitwa Discovery 4 kwa jina hilo, lakini ukisoma pale vizuri ni gari fulani vikali. Amekuwa akiiposti katika picha zake tofauti tofauti, anakuwa ameipigia picha hivi, anakuwa anaficha ile plate number, lakini unaiona gari. Sasa watu wakanasema kwamba huyu Shetta anadaiwa kiasi gani? Kumbe kuna wakwepa kodi wengi tu, wasanii wanajitia umaarufu mjomba, umaarufu shangazi katika mitandao, tunawaona wanapendeza nini, lakini kumbe huku mambo yanakuwa mazito. Kuna mtu mmoja akaja akaandika katika Insta, jamani, najua Shetta kakamatwa na polisi leo, kisa nini? Gari yake imekamatwa. Comment zikaanza kushushwa pale, akome, hajifanyaga mjuaji, hajifanyaga ana hela, hajifanyaga mimi nikasoma nikasema, mbona msemea mwenzako hivi? Afu ni binadamu mwenzako, mbona mambo yanakuwa mazito sana? Na ikaonekana kwamba anadaiwa kodi tena kwenye mamilioni kidogo hapo, kwamba ni parefu, sio milioni 1 wala milioni 2. Siku hiyo hiyo baada ya taarifa zile kusambaa, Shetta alikuja kuposti picha fulani hivi amekaa kama kwenye jiwe, alafu akaandika hivi: leo nimekuwa nikijiuliza hivi, kwa nini mtu akipata matatizo watu wengi wanafurahia sana? Hii maana yake kuwa watu wanasubirigi jambo likukute wacheke, au watu huwa wanakuchekea tu usoni? Bado nawaza kwenye hili jambo dogo tu, nimejua watu wengi sana ambao huwa wananichekeaga usoni tu, ila wanafiki sana. Haya, tuendelee kuwa makini na corona jamani. Akawa ameandika vile kwamba katika yeye kukamatwa kwa gari yake, sijui kupelekwa polisi, amejua kabisa yupi ni rafiki yake, yupi anajifanyaga rafiki anamchekeaga usoni, lakini hivyo kwa sababu kuna baadhi ya vyombo vilikuwa vinaripoti hizo taarifa, kuna watu kwenye mitandao comment zao zikawa zinaonekana, like kwenye sehemu ambapo watu walikuwa wakimsema vibaya Shetta. Moja kwa moja unapoenda ku like katika page ambayo inamsema vibaya mtu amekumbwa na matatizo inafurahia, it means kwamba na wewe umeunga mkono, ndio maana umelike. Kulike umekubali kitu, si ndio? Sasa kama unakubali kitu alafu kitu kinakuwa kinamuumiza mwenzio, alafu ni mtu ambaye umekuwa ukimchekea usoni, mwisho siku unaonekana ni snitch. Sasa Shetta bwana, siku ya leo amelipa. Baada ya kulipa sasa, utasubiri sana. Baada ya kulipa mambo yamekuwa mengi, kila mmoja kumbe Shetta ana hela, sijui amehongwa, wengine wanasema, wengine, yani maneno ni mengi. Kupitia WhatsApp status yake aliposti ile bank slip ile ambayo imetoka CRDB, alafu akasema kwamba my baby is back. Inaonyesha kwamba amelipa kiasi cha shilingi milioni 12. Jamani, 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 ni hela ndefu, sio mchezo. Milioni 12,986,920 ndio pesa ambayo amelipa, na kuambatanisha na neno ambalo aliandika kwamba my baby is back, kwamba akimaanisha gari yake imerejea nyumbani, ambayo ameisema hivyo. Na akaja kuposti katika Instagram page akasema kwamba jamaa anavimba kweli, yale maneno ya watu ambao walikuwa wakisema kwamba da, jamaa anavimba kweli, ngoja akome sasa kuhusiana na ile gari. Sio tukasema Shetta anajitia na gari kali, amezidi hadi wasanii wakubwa wenye mahela yao. Kwa hiyo akawa anasema kwamba kuna mtu alikuwa anasema kwamba jamaa anavimba kweli, ngoja akome, naye akasema and I am like yo nigga, hebu relax, my baby is home now, kwamba akasema kwamba ha, jamaa hebu chill kwanza, relax, tulia. Afu sasa hivi bebi wangu amerudi nyumbani, kwamba gari yake ameirejesha, ameenda kuikomboa kwa kiasi cha shilingi milioni 12,986,920.
20. Asikwambie mtu ni parefu. Na muda huu watu tunajikinga na corona, watu wananunua vyakula wanaweka ndani, watu wanafanya hivi, watu tunawaza hata kama tukiambiwa tukae ndani takriban labda miezi miwili au mwezi mmoja, tutatoa wapi hela ya kuemea? Mwenzetu yeye kumbe ana mamilioni kayatoa benki, kaenda kakomboa gari. Kuna watu wana maisha ese, asikwambie mtu. Kuna watu wana maisha. Kwa hiyo sasa yale maneno ambayo alikuwa akizagaa katika mitandao kwamba Shetta analelewa, Shetta ana nini, nikasema mbona haya ni mazito. Tunajaribu kumtafuta Shetta, tukimpata tutazidi kuzungumza mambo mengi ambayo amekuwa akimuhusu, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanazungumzika mtaani. Nikukumbushe tu kwamba Bwana Nurdin Abubakar almaarufu kama Shetta alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Nasib, alikuwa ni rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Wamekaa katika urafiki muda mrefu sana, lakini walikuja kutofautiana baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz alitaka kumla mke wa Shetta, alitaka kudate naye, na Shetta ana watoto wawili, ana Kaila, ana Kamla, ana watoto wawili wa kike wote, na amezaa na mwanamke mmoja ambaye ni Mama Kaila. Kuna kipindi fulani walitofautiana, that time Shetta alikuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na Rose Ndauka, alafu Mama Kaila akaondoka, lakini sijui alikuja kurejeana, akabeba ujauzito wa Kamla akarejea nyumbani, na sasa hivi amekuwa kunaye pale mke wake nyumbani. Lakini mwanzoni urafiki wa Shetta na Diamond Platnumz kuvunjika ni kwa sababu watu walisema kwamba inavyosemekana kwamba Mondi alikuwa anataka kuchezea ile nyumba ya Shetta, ingawa ni jambo ambalo hajawahi kuthibitisha Diamond Platnumz kama ndo chanzo au Shetta mwenyewe. Lakini mwaka jana mwishoni tuliona kama vile wamepatana baada ya kukutana katika ile Twenzetu Kileleni, ile challenge ya ambayo iliandaliwa na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Ramazan Kigwangalla. Alichukua baadhi ya wasanii akaenda nao kileleni kule katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Miongoni mwa watu ambao walienda ni Diamond Platnumz na Shetta na wasanii wengine kina Mwana FA, kina wasanii wa maigizo kama kina Steve Nyerere, kina Jacob Steven JB na wasanii wengine ambao walienda katika ile challenge ya Twenzetu Kileleni. Sasa Shetta na Diamond Platnumz tukaanza kuona wanapiga story nini. Toka hapo tukaanza kuona hata katika posti zao Diamond anaanza kaposti, Shetta anaenda kucomment, Shetta anaweza kaposti, Diamond anaenda kucomment. Kwa hiyo it means kwamba kwa sasa hivi pia wanaonyesha kama vile kuna ukaribu fulani ambao wameurejesha, lakini maneno yalikuwa mengi sana. Watu wakanasema kwamba si amkope hata Diamond amlipie, Diamond anashindwa kumkopesha mwenzie gari ikatoka, Diamond ana mahela. Lakini sasa yale maneno ya kumdharau mtu kwamba huyu klasi yake iko hivi, Shetta ameamua kuyavunja na rasmi gari yake imerejea nyumbani. Kwa hiyo wale watu mliokuwa mnafurahia kwamba gari ya Shetta imekuwa hivi imepata matatizo, aisee amewafunga mdomo, amesema kwamba hey nigga relax bwana, umbea umbea kwenye magari ya watu. Kwa hiyo kama amehongwa, kama amefanyaje, amedangwa, kazi kwake, ili mradi amerejesha kile ambacho watu walikuwa wanamsema vibaya katika mitandao. Kwa hiyo no matter what, amepataje hiyo hela, amekopa, watu wengine wanasema amekopeshwa na bank, sijui vitu kaa hizo, lakini lile ambalo kwanza kulifanikisha hatimaye limerejea nyumbani. Kwa hiyo sidhani hata kama akiwa amekopeshwa anakopesheka. Unajua kuna mtu unaweza kumwona anaendesha gari ukasema kwa gari yenyewe ya mkopo, wewe una sifa kukopesheka, sababu kukopesheka penyewe ni sifa. Haya bwana, mimi naitwa Fatma, nikutakia siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.